Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama Taifa Kiongozi Rai kwa kunipa nafasi hii. Kama alivyonitambulisha mbele yenu, naitwa Yusufu Rai, ni mwenyekiti wa jukwaa la vijana wa chama cha Alliance for African Farmers Party AAFP ngazi ya taifa. Mwalimu aliposema kwamba tuna maadui watatu: umaskini, ujinga na malazi. Kama nitakuwa nimemuelewa vizuri Mwalimu Nyerere, basi nitakuwa nimemuelewa hivi. Mwalimu alikuwa na maana kubwa sana kwamba ili tufikie maendeleo, na sio Tanzania tu, ili tufikie maendeleo katika taifa lolote lililo huru, lazima tuwe na maadui, na hao maadui lazima tuwatambue. Na yeye kwa mtazamo wake alisema kabisa kwamba maadui zetu sisi ni umaskini, ujinga na maradhi. Nini mwalimu alikuwa na maana? Mwalimu alikuwa na maana kubwa sana aliposema kwamba tuna adui ujinga. Ujinga kwa tafsiri ya maneno ya mwalimu na kwa tafsiri ya kawaida, ujinga maana yake ni kutokuwa na ufahamu wa jambo husika, au kwa lugha nyepesi zaidi ni namna ya kupata elimu, yani elimu ya jambo husika. Mwalimu aliamini kwamba tukipambana na ujinga, tukauondoa ujinga, tutakuwa tumepiga sana hatua ya kimaendeleo, kwa sababu tukiwa na elimu kwa maana ya kuondoa ujinga, kwanza tutazalisha mali kwa kiasi kikubwa sana. Leo tuna rasilimali kubwa ya ardhi, tuna rasilimali kubwa ya mito, bahari na kila vitu ambavyo Mungu ametujalia. Lakini kwa kukosa kupambana na kitu kinachoitwa ujinga, kwa maana ya kutokuwa na elimu ya nini rasilimali zetu katika taifa na nini tufanye ili kuzifikia maendeleo katika rasilimali ambazo Mungu ametujalia, hii kwetu ilikuwa ni sehemu ya shida. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano, leo unakuta maeneo mengi ya nchi mkulima ambaye sisi ndo tunajinasibu ni chama ambacho kimeamua kwenda kumkomboa, unakuta mkulima ekari moja anaweza kupata labda gunia za mpunga 10 au 5. Lakini mwalimu aliposema kwamba tunahitaji tupambane na ujinga, maana yake ni kwamba kama mamlaka husika ingeweza kupambana na neno ujinga na ikaondoa ujinga, maana yake tungezalisha mali kiasi kubwa zaidi kuliko tunavyozalisha sasa. Lakini leo kumekuwa na wimbi kubwa la watu wanatapeliwa kwenye njia za mtandao, watu wanaibiwa, watu wanafanyaje, maadili yamekuwa yanashuka kwa sababu ya ujinga. Mimi sitaki kuamini kwamba leo mtu anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, eti mtu huyu huwezi kumtafsiri kwamba yeye ni mjinga. Na mwalimu aliona hiyo kwamba ili tufikie maendeleo lazima tupambane na ujinga ambaye ndio sehemu ya adui yetu. Lakini pia tunaona kwamba elimu ya uzalendo, tumekuwa Watanzania wengi tumekosa uzalendo. Leo mimi ikitokea nimepata ajali kwenye mkusanyiko wa watu, wachache watataka kuniokoa, lakini na wengine pia watataka kunisachi na kujua nina mali gani ili waweze kufanyaje, waweze kuchukua kama sehemu ya fursa. Yaani matatizo leo yamekuwa ni sehemu ya fursa. Tumeona hapa Kariakoo jengo limeungua moto, wamekamatwa vibaka wakiwa wanahusishwa na wizi wa mali katika lile jengo ambalo limeungua moto. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumekosa elimu ya uzalendo wa namna ya kufanya ili kufikia maendeleo. Lakini mwalimu amezungumzia swala la maradhi. Maradhi ziko pande mbili. Kuna maradhi kwa maana ya magonjwa, lakini kuna malazi kwa maana ya makazi. Lakini kwa tafsiri ya mwalimu ametumia neno maradhi. Hata ukisoma kwenye katiba unaona neno maradhi. Maana yake nini? Maradhi ni hali ya magonjwa. Na mwalimu alipozungumza kwamba huyu ni sehemu ya adui yetu, maana yake adui, ukishaambiwa huyu ni adui, maana yake unatakiwa wewe ukabiliane naye. Sasa maradhi unakabiliana naye vipi? Kutengeneza miundombinu sahihi ambayo itafanya aidha kuzuia maradhi yasiendelee kutuumiza, au maradhi yakiwa yameingia basi tuweze kupambana nayo. Ndio tunasema zahanati, vituo vya afya, hospitali, vifaa tiba, madaktari na kadhalika. Na mwalimu aliposema kwamba adui yetu ni maradhi, maana yake ni kwamba mwalimu aligundua kwamba Watanzania wakiwa na maradhi hawataweza kuzalisha mali. Watanzania wakiwa na maradhi hawataweza kuisaidia taifa kwa namna yoyote ile, kwa sababu itakuwa ni mtu ambaye anajihusisha tu na kuondoa yale maradhi ambayo anayo. Leo katibu mkuu siku moja alishawahi kuzungumza, na leo nitagusia kidogo. Kumekuwa na aina ya wanasema mbegu au wanasema taaluma kwamba leo nusu eka unaambiwa unaweza kuzalisha zaidi ya eka moja. Lakini nini kinafanya uzalishe zaidi ya eka moja? Madawa. Kwa hiyo leo unakuta Watanzania kwenye mboga za majani ambao tunaamini kuna vitamin, kuna madawa. Kwenye mifugo kwa maana ya kuku, mbuzi, ng'ombe, kuna mifugo, kuna madawa. Kila sehemu unapoenda, kila sehemu kwenye vyakula kuna madawa. Maana yake ni nini? Haya madawa ndio yametuletea matatizo. Ma UTI yalikuwa yapo, leo yapo kwa sababu ya madawa. Wanazaliwa wadudu ambao ni wasumbufu kwenye majengo yetu, unakuta wanazaliwa kunguni, wanazaliwa mende. Leo mpaka kuna panya wa kisasa, yani panya ni mrefu kwenda mbele hivi. Yani sio panya ambao tumewazoea. Hata ukimfufua mtu ambaye amekufa miaka 20, 30, anaweza akasema huyu sio panya ambaye mimi namfahamu au tulikuwa naye. Kwa sababu gani? Tumepokea madawa ambayo tunaamini kwamba madawa haya yatakuwa ni sehemu ya kutukomboa kwenye kuzalisha mali mbalimbali, lakini mwisho wa siku yametuasili na tunaendelea kuteseka. Kwa hiyo Mwalimu aliposema kwamba tuna adui yetu ni maradhi, maana yake serikali iliyo madarakani iweze kupambana na mazingira ambayo aidha tutazuia kupata matatizo au matatizo atakapoingia basi tuweze kupambana nayo. Mwisho Mwalimu amesema swala la umaskini. Umaskini ni ile hali ya kuto kuweza kukidhi mahitaji yako ya kila siku. Leo tunaona ajira kwa vijana ni changamoto. Tunahamasishwa kwamba tujiajiri wenyewe, lakini njia rahisi za kujiajiri wenyewe bado hatujapewa, maana hatujapewa hiyo elimu ya namna gani tunaweza kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo unakuta ni shida leo, unakuta mtoto ili aende shule, unakuta 1500 shilingi 2000 kwa mazingira ya kipato cha Tanzania na hali ya umaskini ulivyo, unakuta tunashindwa kumudu yale mahitaji yetu ya kila siku. Kwa hiyo Mwalimu aliposema adui yetu ni umaskini, maana yake tulitegemea kuona serikali inapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba tunapambana na maradhi, ujinga na umaskini kwa kuandaa miundombinu sahihi ambayo itawezesha watu kupambana na hao maadui.